La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa mihimili kwa hapa Tanzania, na kazi zake kubwa ni kutunga, kurekebisha na kupitisha sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikitekelezwa na muhimili wa mahakama. Lakini pia linafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu ndani ya bunge uwepo wa serikali pia upo. Miongoni mwa viongozi wakubwa katika bunge hili ni Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson. Niko naye leo hapa atuambie tu kwamba kwa kipindi hiki, Mheshimiwa Naibu Spika, cha miaka 4 ya utekelezaji wa majukumu yako, umeingia bungeni kwa mara ya kwanza ukiwa mbunge wa kuteuliwa na sasa unaendelea na majukumu kwa kipindi chote hicho. Tuambie ni uzoefu gani ambao umeupata katika hiki kipindi?
Uzoefu niliopata, labda niseme mambo mengi yalikuwa ni mageni kwangu, lakini nimejifunza. Kwa hivyo sasa hivi ni kazi tu tunaendelea nazo, lakini mojawapo ya mambo makubwa niliyojifunza ni kwamba pamoja na mambo mengine, ukiacha kutunga sheria, ukiacha kuisimamia serikali na kuishauri serikali, lakini pia bunge ni jumba la kisiasa. Kwa hiyo pia zinafanywa siasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo pengine sio rahisi sana mtu ambaye hakupata hiyo fursa kufahamu kwamba pia siasa ziko kwa kiasi kikubwa sana bungeni.
Mara ya kwanza majukumu yako ulikuwa unafanya kama mwanasheria na sasa hivi umeingia huku ambako kuna ulingo wa siasa. Umekomaa kwa kiasi gani katika masuala ya siasa?
Kwa upande wa ukomavu nadhani sasa huo ni mwananchi anaweza kupima, lakini mi naona kama mambo yale niliyojifunza yamenifanya nifahamu siasa zaidi kuliko vile nilivyokuwa nafahamu, lakini pia niwafahamu wanasiasa zaidi kuliko nilivyokuwa nawafahamu. Kwa hiyo nimepata, labda niseme, huo uzoefu wa kufahamu siasa namna zinavyoendeshwa bungeni, na wakati mwingine, si mara zote, lakini wakati mwingine mtu anaweza kuwa anazungumza jambo ambalo unahisi kabisa kwamba huyu anazungumza mambo anatutetea sana sisi na nini, lakini kumbe ana lake jambo. Kwa hiyo hayo yote nimepata fursa ya kujifunza huku bungeni. Kwa hiyo kuhusu ukomavu nadhani sasa hicho ni kipimo cha wananchi, lakini mi naona nimefahamu zaidi kuliko pale nilipokuwa.
Kwenye kufahamu huko na kukomaa ambako tunakuona tukiwa kama wananchi, ni changamoto gani ambazo umezipitia?
Changamoto zipo, lakini zote ni zile ambazo ni za kujifunza. Lakini mojawapo ya changamoto kubwa sana ni pale ambapo kama sehemu ya wasaidizi wa Mheshimiwa Spika unapotakiwa kufanya maamuzi yale ambayo pengine wakati mwingine hata wewe huyafurahii. Na hayo ni mazingira yale ambayo kanuni zinasema pengine jambo fulani likitokea lazima utoe maamuzi ya aina fulani, lakini wewe mwenyewe unaweza kuwa pengine hupendezwi na hilo jambo, lakini unatakiwa kulifanya. Kwa hiyo pengine hiyo ndio changamoto kubwa sana, lakini zingine hizi ni za kawaida sana, pengine za wabunge kupiga kelele wakati mwingine akiongea ama kuzomea ama kufanya jambo lile linalofanya shughuli za bungeni zisiendelee. Hayo ni ya kawaida, tuko nayo kila siku, kwa sababu bunge ni chombo ambacho kina wabunge wengi, ya 393 ni namba kubwa. Kwa hiyo ukifikiri kwamba watu wote watakuwa nawaza jambo moja kwa wakati mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo changamoto zingine ni za kawaida, lakini kubwa zaidi ya hizo zote ni pale ambapo unatakiwa kufanya maamuzi ambayo wakati mwingine hata wewe hayakufurahishi. Ni ya mazingira hayo ni yale ambayo pengine mbunge unatakiwa umtoe nje kwa sababu hajafuata kanuni, lakini pengine ungetamani abaki, ila sasa mazingira ni hayo, inabidi atoke ili shughuli za bunge ziendelee mle ndani. Au mbunge anafanya fujo kiasi cha kwamba analeta yani ile analifanya bunge lishindwe kutulia. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi. Au wakati mwingine mbunge anafanya jambo ambalo inabidi mpaka umpeleke kwenye kamati ya maadili na haki za bunge. Kwa mazingira kama hayo ni yale ambayo unakuwa hufurahi sana we kama kiongozi, lakini pia kama kiongozi lazima uchukue hatua kwa mambo yanayotokea bungeni ambayo kanuni haziruhusu.
Umezungumzia kutoa maamuzi ambayo wakati mwingine unakuwa huyafurahii. Kwa kipindi chako hiki cha miaka 4, ni maamuzi gani unayakumbuka uliyatoa lakini wewe mwenyewe ukawa unaona kwamba nafsi yako haijayafurahia lakini kanuni zimelazimu ufanye hivyo?
Kwa kweli yako mengi, sina uhakika wa kuyataja yote. Na naposema maamuzi ni kwamba kikanuni mtu yeyote anayesimamia anayesimamia kikao cha siku hiyo anakuwa na maamuzi ambayo anaweza kufanya. Kama hayo ya kumtoa mtu nje, hayo ni maamuzi ya kiti.
Ama kumwambia mtu akae asimalizie mchango wake, hiyo nayo ni changamoto, kwa sababu yeye amejipanga na ni mtumishi wa watu, ni mwakilishi wa watu. Unapomwambia akae chini amekosea kanuni, nayo ni jambo kubwa. Kwa hiyo mazingira hayo yako mengi sana, lakini upo wakati ambao pengine unaamua kumpeleka mtu kwenye kamati ya maadili, na wakati huo huo anapewa adhabu labda ya kuwa nje ya bunge labda miezi 6, au kipindi labda pengine kirefu hata kuliko hicho. Katika mazingira hayo kidogo wewe sawa ni kiongozi, maamuzi yametoka, si wewe kimsingi uliyeamua, kwa sababu maamuzi ya bunge yako kwa ngazi, lakini uamuzi wa wewe kumpeleka kwenye kamati ya maadili ndio unaoifanya kamati ya maadili ilete mapendekezo bungeni, alafu bunge liamue. Kwa hiyo mazingira kama hayo, kama asingepelekwa kwenye kamati, manake bunge lisingepata fursa ya kumjadili huyo mtu na kumpa adhabu. Kwa hiyo katika ngazi hiyo kidogo na wewe unajisikia pengine si vizuri. Huyu mtu ni kweli alikosea kanuni, na kanuni zinataka hivyo, na wewe lazima ufate kanuni zilivyo. Kwa hiyo hata kama hukufurahi sana na hilo jambo lililotokea, lakini mazingira yako hivyo. Kwa hiyo hayo yako mengi. Pengine ningeweza kutaja wabunge waliopata hizo adhabu, lakini pengine si vizuri sana. Ila wabunge, baadhi ya wabunge wameweza kupata hizo adhabu ambazo maamuzi yake ni hayo ya kwamba aidha mtu umemwambia atoke nje, hayo ni maamuzi ya siku moja. Tukimwambia atoke nje, maana ni siku hiyo hataruhusiwa kurudi bungeni, lakini kesho yake anaruhusiwa. Ila mbunge ambao umempeleka kwenye kamati, maana yake kamati itakaa vikao vyake, ikimaliza ilete mapendekezo bungeni, alafu bunge liamue. Kwa hiyo ile adhabu inaweza kuwa ya mkutano mmoja ama ya vikao kadhaa. Kwa hiyo mazingira kama hayo kidogo hayafurahishi sana.
Katika utekelezaji wa majukumu yako, ni mbunge gani au wabunge gani ambao wamekuwa wakikupa changamoto?
Mi niseme changamoto ziko za aina mbalimbali, lakini kwamba nitamtaja mbunge mmoja kwa sababu ya haya mazingira yanayozungumzia, na wabunge wote kimsingi wote wako chini yetu, Mheshimiwa Spika, lakini pia mimi nayemsaidia. Kwa tunapenda wote wajisikie kwa namna moja hiyo hiyo, lakini wako wabunge ambao ni changamoto. Na kwa sababu tunazungumzia changamoto, nisingependa kuwataja, na wako vyama vyote, wala hii sio hoja ya upande wa upinzani peke yao. Wako wabunge wa upinzani ambao ni changamoto, kwa maana kwamba yeye yeyote anayezungumza yeye ana jambo la kujibu. Kwa hiyo lazima tu atapiga kelele, kwa hiyo utaishia kumtaja jina, bwana hebu tulia, mtu amalize mchango. Na wako pia wabunge wa upande wa chama tawala ambao na yeye akiwa anazungumza labda wa upinzani kwa namna fulani hivi hafurahii, kwa hiyo lazima atataka kusema sema. Kwa hiyo wapo, lakini na mwaka huu 2020, mwaka wa uchaguzi, wacha ni ahifadhi majina yao ili yumkini wapiga kura watakuwa hawajui. Kwa hiyo wawachague warudi waendelee kuja kutupa changamoto.
Una lipi ambalo Watanzania hawalifahamu kutoka kwako katika utekelezaji wa majukumu ya kibunge?
Labda niseme ambalo hawalifahamu watu wengi wanafikiri, ama niseme wananiona, ama niseme wanafikiri labda mimi ni mkali sana hivi. Kwa hiyo kwa sababu mazingira wanayoniona ni yale niko nimekaa pale mbele kwenye kiti na anatoa maamuzi, ama niseme na waongoza wabunge kufanya namna fulani hivi kanuni zinavyotaka. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri labda na maisha yangu yako hivyo hivyo, yani ya kikanuni kanuni, yani upite hapa usipite hapa na mambo kama hayo. Lakini ni wa kawaida sana. Kwa hiyo labda huo ukawaida ndo watu wanaweza kuwa hawalijui, lakini ni wa kawaida sana.